Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii The Honest, na kwanza kabla sijaendelea kukupa updates, nikusalimie wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia kila siku, lakini pia nikupongeze kwa wewe ambaye umesherehekea vyema kabisa sikukuu ya Christmas, Boxing Day, umempa zawadi jirani yako, rafiki yako, mpenzi wako, mama yako, baba, ndugu, jamaa yako au rafiki yako yeyote yule. Hongera sana. Lakini kwa wale ambao hamjapata zawadi, basi yawezekana mtapata zawadi mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo msikate tamaa. Lakini kama wewe umepata zawadi, basi andika hapo comment hapo chini. Lakini kama hujapata pia tuandikie comment na tuweze kujuana nani amepata zawadi na nani hajapata zawadi. Bana, let's go na updates ambayo nimekuletea muda huu. Msanii Mbosso kutokea katika record label ya WCB Wasafi ameonekana akiwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kupata vipimo pamoja na ushauri kutoka kwa madaktari. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Mbosso, ametukumbusha kuwa watu wote ambao tunafanya hustling, hii ni kwa waume na wanawake pia, wasanii, wa superstar, kila mmoja basi tukumbuke siku moja moja kwenda kucheki afya zetu. So unaweza kwenda hospitali yoyote ambayo upo karibu nayo kwa ajili ya kwenda kucheki afya. So ni kitu kikubwa by the way kwa Mbosso, kwa sababu yeye ni msanii, lakini ameonyesha wazi kuwa kila mmoja anaweza kwenda kucheki afya. So kama unaona kuna kitu kinakuzingua kwenye mwili wako, basi usikae muda mrefu bila kwenda kucheki zaidi, kwa sababu unapochelewa madhara yanaweza kuwa makubwa sana. So hii amefanya Mbosso. Yawezekana mtu mwingine akiona hii video atachukulia easy, lakini mimi nimechukulia kwa ukubwa sana. Lakini kama utaiangalia kwa jicho la tatu, it means unaweza kuidiscuss zaidi hii video. Nafikiri utakuwa umegundua kitu ambacho mimi pia nimekiona. So kuanzia leo nimejifunza pia kuwa natakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yangu mara kwa mara. Lakini pia nilishawahi kuangalia video exclusive interview ya muda mrefu kidogo ya Mbosso Khan. Alisema kuwa moja kati ya matatizo yake ambayo yanamsibu sana ni matatizo ya moyo. So na kupitia hii video nimegundua kuwa yawezekana itakuwa akikaa muda fulani basi huwa anaenda hospitali kwa ajili ya kucheki namna gani ambavyo Mbosso anaendelea. Hili ni tatizo lake la muda mrefu, aliliongea mwenyewe pia kwenye exclusive interview ambayo alifanya muda mrefu kidogo. Na baada ya kuona hii video nikagundua kuwa Mbosso anajitahidi sana kuwa care na afya yake, especially moyo ambao huwa unamsumbua kwa muda mrefu. Na hii inatufunza pia kuwa kuna watu ambao wana magonjwa ya kurithi, wana magonjwa of course yale ya muda mrefu, wanatakiwa kwenda mara kwa mara hospitali kwa ajili ya kucheki wao wanaendeleaje. Hii itakuwa ni salama zaidi na itaondoa pia madhara makubwa baada ya kuwa unapitia muda mrefu, unapitia day after day afya yako au kitu ambacho kinakusibu tangia muda mrefu, au kitu ambacho kinakusibu tangia utotoni au zile homa za kurithi. Bana, mimi binafsi nampongeza Mbosso pamoja na timu yake kwa kuamua kwenda taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya vipimo pamoja na ushauri kutoka kwa madaktari. Na alikuwa live, kila kitu alikuwa anakionyesha kwa ajili tu ya kuwafundisha au kutufundisha watu wengine. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kabla sijakuaga nichukue time hii amini kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means mmekuwa wanafamilia wa kudumu kabisa katika YouTube channel yetu. Lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe.
Hakikisha unayabonyeza kama wewe ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ili usipitwe na kila notification ya video mpya. It means kila taarifa ya video ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia baada ya kusubscribe hutajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online na hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii The Honest kama ambavyo nimekujuza last time, lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter kama Shafii TV Online, lakini pia Shafii The Honest. Kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Mbosso, chochote ambacho ungependa kuongezea, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Mimi na sign out muda huu, till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye.